Ah, usijali basi, sikuumizi wala
Hivi jirani.
sikuumizi bwana, sikuumizi.
Ngoja. Mwenye nyumba samahani. Kuna mpangaji umempangisha pale ana mwezi mmoja. Kazi yake ni kupendeza na kubana wanawake. Kiufupi ni stapler ya ngono. Kitu kinachoendelea nyumbani kwa sasa hivi, kama huna D2, uchelewi kuchukua maamuzi kiganjani.
Kwani kafanyaje?
Anafanya mapenzi, kawasha bufa. Mwanamke wake naye kawasha bufa la hisia. Korido nzima kama kuna nyau kajifungua. Hizo kelele za chini chini kama kachomwa na mwiba kwenye msitu wa jeshi. Yaani wengine tupo kwenye mfungo. Haheshimu hata wenzake. Ukishindwa kwenda kumkanya usiku huu, tutaonana wabaya kwa kweli. Hapo ni kelele mpaka saa 8 huko. Tafadhali mwenye nyumba, kwa heshima yako, kamwambie kufanya mapenzi kufungua zibu kama kabala na mkojo wa mwaka mzima, mpangaji wako kageuza kama ibada. Sasa tutampeleka kuhiji ukishindwa kumpeleka wewe.
Sawa, ila siwezi kuja usiku, nitakuja kesho.
Au sio? Yaani mimi nakwambia usiku huo unasema kesho. Kwa hiyo tusitulize vichwa mpaka wachoke.
Bwana Yombo, mimi na kazi, kesho nitakuja.
Sawa, watakupigia simu.
Mimi naogopa kuangalia usoni bwana.
Ah, yani tumeona na kila kitu afu unaniogopa? Acha hizo bwana.
Hamna, sikuwahi kuiona.
Ah, kweli.
Ndio.
Sasa mbona sio bikra? Muongo wewe.
Ah, mimi niliingiliwa wakati niko mdogo.
Ah, se pole sana ise. Da.
Asante.
Nani?
Jirani yako.
Babe, subiri kidogo hapo naongea jirani nakuja.
My lord, I wonder.
Habari jirani.
Ah, salama, najua kwa mapumziko, ila nilikuwa na jambo moja jirani. Tunajua kizalishio kinawasha, ila kwa leo hata wiki tupumzishe. Ushakuwa kama alarm sasa. Tuna alarm mapema ili ukirudi wetu amke. Tafadhali tunaomba sana, guest zipo. Ni bora tu tunakuchangia, unaenda kuvunjia maandiko kule, afu unarudi. Unapovunjia amri 10 za Mungu hapa, malaika anaweza kaletea mimi riziki ya kesho na ukuta wewe huko na mtoto kautaka, unamkaribisha mtoto kautaka na miguno kama kuna mtu achinjwa akafungwa mdomo. Hebu tuwe wastaarabu basi.
Ha. Yaani unavyokuja kuniambia, yaani hiyo ni starehe yangu brother.
Sasa kama unataka starehe si ujenge.
Na wewe kama unataka utulivu si ujenge.
Yaani kwa hiyo ulikuwa unataka kusemaje? Yaani kwamba utaendelea.
I see, wazee wengine. Kwa hiyo utanipiga au?
Wala sikugusi, nikuguse ili iweje? Zambi zimesha kutakatisha, wengine watuona wachafu. Badala hizo hela unazohonga hizo utai baridi ungekuwa unapeleka shambani, unawekeza, unavuna mazao. Kazi kupanda tu mbegu za kiume kwenye mashamba ya ushetani na kuvuna milipuko ya magonjwa mabichi mabichi. Ukishafika tu korido nzima yanuka laana. Kwa wiki wanawake wanagawanyika mara 4. Wewe mwanaume ugia box hizo buku na 200 zilizomo huko kwenye suruali ukizituliza ufurahi. Na ipo siku utakuja kuvamia mtumbi wa vibwengo, huna boya na wala hujui kuogelea. Watazichange hizo buku na 200 ubaki na sifuri iliyotumika. Ndio utajua kazi ya ulimi ni kuleta maneno au kupokea chakula. Na we binti ulioko humo ndani, hichi kichongeo cha wanawake paka kimekuleta hapa, wote mpo lodi moja. Yaani wenzenu walazimisha kununua magari ya mema wapite lami, nyie mna V8, mnapita la flodi na zambi zenu kwenye buti. Haya waini tutakutana huko huko. Muhimu kila mmoja na kuni zake, na nyie ndio mtakuwa kuni za wale wenye vizambi vidogo vidogo. Yangu ni hayo, mashambulizi mema. Mwenye nyumba akuja kesho asubuhi, jua cha kumjibu. Tena ngoja siku Israeli ya kunyofoe roho, nyama ipo nyamani. Ndio utajua ukifika mbinguni sura yako utaiweka wapi.